Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Tanasha bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram na nahisi ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wa Together wanapenda kusikia jumbe tofauti tofauti kutoka kwa mastaa.
Yep. Mastaa wao unaofuatilia.
Jana bwana tuweza kuwapostia ujumbe ambao Tanasha aliweza kuandika kuhusiana na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tukaona mashabiki bwana, mwingine akasema bwana mimi mkipostigia habari za Tanasha yani mnanigusa. Kuna wengine wanasema mimi mkiposti habari za Zari mnanigusa. Mwingine akasema mkiposti habari za Hamisa mnanigusa. Unajua kila mmoja na lengo lake, lakini pale ambapo inatokea kitu fulani hivi cha kujifunza wote, basi hizi timu muwe mnajaribu kuziweka pembeni, au sio?
Kila mtu ana engo yake. Kweli. Yep. Kabisa.
Kuna ujumbe fulani hivi ambao unaweza ukatoka kwa Tanasha ukakugusa kweli kweli. Kuna ujumbe ambao unaweza ukatoka kwa Zari ukakugusa, kuna mwingine unaweza ukatoka kwa Hamisa, yani kwa sasa kumbe yani hapa ni mimi kabisa, au sio?
Kweli.
Ukapata kujirekebisha na kufanikiwa labda kwenye vitu viwili vitatu ambavyo vilikuwa vinakusumbua, au sio?
Kabisa.
Kwa sometime together pia ni shule, sio tu umbea.
Unajifunza mama. Sio burudani, yani sio kwamba nikasikiliza nini.
Yeah.
Kuna vitu vya kujifunza au kuna jumbe ambazo zinafunza, zinatukumbusha wakati mwingine tufanye mambo yaliyo mema, tuishi vizuri na watu, kwa sababu wanasema maisha ni mafupi, hasa unapoishi na chuki na mwenzio inakuwa sio ushikaji.
Yeah. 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 Kweli. Sasa Tanasha bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram na anasema kwamba hapa ameiba busara za Jocelina Montenegro. Huyu ni rafiki yake yule, au sio?
Okay.
So yeye bwana anaamini kwamba ukweli inategemeana na mazingira.
Okay.
Yaani ukweli kwamba ukweli wako wewe hauwezi ukawa ukweli wangu mimi.
Kweli.
Ukweli unatofautiana, au sio?
Kulingana na mazingira.
Anasema kwamba kile ambacho kinafanya kazi kwako basi usitarajie kitafanya kazi na kwangu pia.
Kweli.
Au kile ambacho kinafanya kazi kwangu usitarajie kitafanya kazi na kwako pia.
Okay.
Anasema kile ambacho nakiamini mimi na kinanipa nguvu mimi ya kuweza kuendelea hakiwezi kikafanya hivyo kwako pia.
Okay.
Kitu ambacho kinani empower mimi basi usitarajie eti na wewe kitafanya hivyo hivyo. But sometimes inatokeaga, lakini si kila ambacho kinani empower mimi basi kitakuempower na wewe pia.
Inatokea. Kwamba umeona mwenzako kafanya kitu, kafanya labda mchongo fulani umetiki na ukasema mimi acha nimwige na mimi nifanye kama yeye.
Kuna vingine vitagoma.
Unaweza katiki au
Unaweza kufanikiwa au ukagoma. Anasema kwamba ukiangalia ufanisi nuru. Hii kwa Kiswahili hii ni photosynthesis. Photosynthesis kwa wale ambao tumeingia darasani, maana yake ni kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake, au sio?
Chakula chake.
So anasema kwamba ukiangalia kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake, hicho kinatokea kwa mmea, lakini hakiwezi kikatokea kwako pia.
Kwa labda kwa mwanadamu.
Au sio? Kwa mwanadamu. Maana kitu kinafanyika kwa mmea hakiwezi kikafanyika kwa mwanadamu.
Okay.
Akaandika kwamba ukiangalia jinsi lifestyle la mbwa, lifestyle ya mbwa ilivyo, hiyo ni kwa mbwa, haiwezi ka be applicable na kwako pia.
Kweli.
So anasema kwamba hii hapa hivi yote ni kutaka kumaanisha kwamba kile ambacho ni ukweli ni ukweli kwako mwenyewe. Usilazimishe ukweli wako uende na kwa watu wengine, au sio?
Kwa watu wengine. Maisha yako unaoishi.
Simple tu hivyo kwamba kile ambacho ni ukweli kwako au kile ambacho nakiamini wewe, basi usitegemee kila mmoja atakiamini hicho hicho, kwa sababu tuko tofauti.
Kweli. Tuko tofauti na mazingira tofauti na kufikiria ni tofauti.
Anasema kwamba because we are all different, simple like that. Anasema kwamba sasa kila mmoja ifike sehemu tuheshimu upambanaji wa kila mmoja mmoja wetu, au sio?
Okay.
Tuamini tu, yani tuheshimu kile ambacho unakiamini wewe, basi kibaki hivyo hivyo, na kwa mwingine kibaki hivyo hivyo.
Kibaki hivyo hivyo. Kila mtu mheshimu na kulingana na engo yake.
Anasema kwamba ukweli mwingi unabadilishaga historia za maisha yetu pamoja na tabia zetu. So kila mmoja ajaribu kuheshimu nini ambacho mwenzake anakifanya. Hii hapa hivi nimemuelewa sana.
Kweli. Ujumbe mzuri sana, una maana.
Ujumbe mzuri sana.
Wenye mashiko na maana pia.
Kwa hiyo kuna watu unakuta anaingilia maisha ya mtu, au sio?
Kweli.
Anasema hapo umekosea, sijui nini nini. Yaani hapo maana yake sasa ni ndio kitendo cha hiki kwamba unalazimisha kile ambacho unakiamini wewe na mimi nikiamini, au kile ambacho unakifanya wewe unakipenda wewe na mimi nikipende.
Kweli. Na mimi nikipende.
No, no.
Huwezi kumlazimisha mtu.
Anasema we are all different.
Tuko tofauti.
Kila mmoja tuko tofauti.
Kwa hiyo inaonekana kuna mtu labda anajaribu kuingilia maisha yake.
Ni busara, maneno ya busara, sio hata mtu fulani anajaribu japokuwa hiyo ipo.
Anatoa ushauri.
Yeye ni msanii, maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanamshauri pita huku, pita huku, akipita huku anaanza kama vile kumlaumu.
Kuna watu ambao Kwamba wewe bana wanakupangia,
Asifu sasa, kumbe alikuwa hawampi ushauri bali walikuwa wanampa komandi.
wanakwambia fanya hivi, ili uweze kufika mbali, fanya hiki. Yeye amesha plan njia zake, mimi nitapitia 1 2 3, napitia huku. Alafu mtu anakuja kumwambia hamna huku, hamna huku, huwezi kaenda, pita hivi. Akipita hivi wanaanza kumlaumu.
Kwa hiyo hivyo vitu ndio unakuta havipendi, au sio?
Yanatokea sana.
Kwa hiyo inatokea kwenye maisha ya binadamu kawaida.
Lakini sana sana. Kwa hiyo kila mtu ana njia zake, na unaomba kila mtu amezaliwa amepewa njia zake, atapitia wapi. Kwa hiyo mwenzako ukimwona anapitia njia hizi, mwache. Sometime huenda yeye ndo kafikiria au Mwenyezi Mungu amuongoza kwamba utapitia hapa. Sasa unapomkosoa, usifanye hiki bana, wewe mwache, kila mtu ana maisha yake. Wewe ni Tanasha, mimi ni mimi, na wewe ni wewe. Sawa, unaweza kumkopi Tanasha ukafanana naye, lakini hutakuwa kama yeye. Yeye atabaki kama yeye na wewe utabaki kama wewe. Kwa tumeumbwa tofauti.
Ni kitu ambacho bwana ni cha kujifunza kweli kweli. Unajua kuna watu wanasema kwamba together mnaongea sana. Together mnaongea sana. Sasa unajaribu kufikiria, lakini tunaongea sana, kuna watu ambao pia tunawafurahisha, au sio?
Okay.
Kuna watu pia ambao hawaongei sana. Kwa hiyo ni vizuri pia ukaenda kwa watu ambao hawaongei sana, au sio?
Okay.
Ukaacha huko ambao yani si ndio unajua zile, yani kwamba kuna diversity hapo ya vitu kufanyika, au sio?
Okay.
Ya kwamba kuna kuta mwingine yupo kwenye engo hii, kuna mwingine yupo kwenye engo hii, au sio?
Okay.
Akikufurahisha wewe maana yake unamfuata, asipokufurahisha wewe maana yake huyo sio wako. Kuna watu wengine ambao wanawafurahisha.
Kweli.
Kwa hiyo yeye unakuta yani kwa kila mmoja bwana katika haya maisha bwana ana njia zake za kutokea.
Ana njia zake.
Kuna mwingine ambaye unakuta labda anapenda kuajiliwa. Na asipoajiliwa manake yani hajisikii. Lakini kuna mwingine anasema kwa nini usijiajiri? Yani ile ndio njia yake.
Kwamba kwa nini usifanye biashara?
Anasema labda mziki ni mgumu bwana, kama Diamond labda anavyoamini kwamba kwa wanawake mziki ni mgumu. Lakini Watanasha wanasema hawana, huo ni ukweli wake ambao anaoamini yeye.
Yeye anavyoamini kwamba mtoto wa kike nikikaza mimi naweza kawa zaidi hata ya nani, ya mwanaume, kwa sababu kuna wanawake ambao wasanii wa kike wako nje ya nchi, wako Ulaya huko wanafanya kazi vizuri kuliko hata wanaume, wanapiga show za hatari na wanaingiza pesa za hatari kuliko hata wanaume.
Yeye anavyoamini yeye, lakini mimi naamini mtoto wa kike nikikaza natoboa. Kwa ukweli wa mtu unabaki kuwa ukweli wa mtu.
Kabisa yani huwezi kumbadilisha. Yani wewe kama wewe yeye ndo tabia yake kufanya kitu fulani, mwache hivyo hivyo, yeye anafanya, kaumbwa kufanya hiyo kazi, huwezi kumuingilia, inabidi
Ya, japokuwa ushauri pia unatakiwa kwenye maisha ya kibinadamu, kwa sababu huwezi mtu ukaishi bila ushauri.
Kweli.
Ya, lakini pale ambapo utaona kwamba ushauri labda hauna manufaa kwako, kwamba hicho kitu yeye ndo anakiamini na mimi sitaki kukiamini, basi unaachana nalo.
Kweli.
Maisha yanaendelea, au sio?
Kabisa.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.